Naitwa Maulidi Ntahondi, huu ndio utambulisho wangu. Ni msimamizi na mratibu wa huduma za kifua kikuu ngazi ya jamii kwa kanda magharibi yenye mkoa wa Kigoma, Rukwa na Katavi. Sio muumini sana maandiko, nadhani viongozi wa dini watatukumbusha huko walipo. Kuna andiko linasema watu wangu wamepotea kukosa maarifa. Yaani kukosekana kwa maarifa kunasababisha watu wengi wenye dalili za kifua kikuu kuto kufika kwenye vituo vya huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi, lakini pia na matibabu. Jambo ambalo sio Kigoma, sio Tanzania tu, imekuwa ni changamoto ya dunia nzima, kwamba asilimia kubwa ya watu wenye dalili za kifua kikuu hawafiki kwenye vituo vya huduma za afya. Kwa hiyo serikali imekuwa ikifanya juhudi hapa na pale kuhakikisha kwamba wale ambao hawajawahi kufanya vipimo vya kifua kikuu au hawatumii vizuri dawa za kifua kikuu, basi wafike kwenye vituo vya upimaji wapime na mwisho wa siku wapate huduma za kifua kikuu. Kwa hiyo kupitia MKUTA hapa tuna sehemu, nadhani uweza kujieleza vizuri, miongoni mwa watu ambao walishaugua kifua kikuu na kupona. Kwa hiyo tutapata ushuhuda kutoka kwake. Sasa kuwepo kwa idadi kubwa ya watu mtaani au kwenye jamii ambao hawajafanya vipimo vya kifua kikuu kwa sababu ya ukosefu wa elimu, ndio maana tumekuja hapa redioni ili jamii kupitia redio Kikora FM ipate elimu sahihi kuhusu kifua kikuu na nini cha kufanya baada ya kupata elimu hii. Sasa assessment inapatikanaje? Ni kuhusu taarifa kwa watu. Kwa mfano mara kadhaa tumekuwa tukiwa hapa tunapata simu mpaka kutoka Ilagala, Kajeje. Lakini pia kuna wengine wanapiga simu wakiwa hapa wakiwa Nyanzige. Nyanzige ipo Kakonko. Alafu Ilagala ipo no, hapo Ilagala ipo Ilagala na Kajeje ipo Ilagala. Sasa assessment kama hiyo maana yake tunachukulia sasa kama mtu wa Nyanzige, Nyanzige ni mpakani wa Tanzania nadhani na Bukoba. Lakini pia ukienda kushoto unaingia Burundi, mtu anasikia. Ukienda Kajeje ni mpakani, yani huko unaingia maeneo ya Katavi kule. Mtu anasikia. Maana yake kama mtu wa kule anasikia, wa mjini zaidi.
Ndio. Anasikia.
Kwa vizuri. Kwa hiyo ni assessment. Na hapa sio mara moja, na sio hivyo tu, mpaka kwenye kambi. Maweni imekuwa kila robo inafanya kambi. Na kila kambi inapotokea elimu na uchunguzi wa TB wanafanyika. Na pale unaingia sio chini ya watu 3,000, yani kuanzia mwanzo wa kambi mpaka mwisho wa kambi ni watu wengi zaidi. Kwa tunaamini elimu inayotoka pale maana yake kila mtu ataisambaza kwa mtu mwingine. Lakini pia kuna kliniki za kifua kikuu. Kila itokeapo kliniki za kifua kikuu inategemea na mazingira. Kuna baadhi ya vituo vya huduma kliniki ni Jumatatu na Alhamisi. Kuna baadhi ya vituo vingine kliniki yao ni siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo kila kliniki kuna mtu maalum kwa ajili ya kutoa elimu ya kifua kikuu kwa wale wateja wanaofika kuchukua huduma, lakini pia na kwa wasimamizi wao. Ikumbukwe mteja wa kifua mwenye maambukizi ya kifua kikuu lazima awe na msimamizi. Kwa hiyo mteja mmoja ataenda kuchukua huduma wakiwa wawili, kwa maana mgonjwa mwenyewe lakini pia na msimamizi. Kwa tunaamini yule mteja na msimamizi wakipata elimu, mwisho wa siku atapeleka kwenye jamii zaidi, ili umma wa watu wengi upate elimu ya kifua kikuu na watu wawe naelewa. Na hiyo ndio ilipelekea mpaka sasa serikali kuondoa zile wodi za wagonjwa wa kifua kikuu, kwa sababu unyanyapaa kwa sasa haupo. Kwa nini unyanyapaa haupo? Kwa sababu elimu kwa umma imefika. Zamani ilionekana mgonjwa ni wa serikali. Kwa hiyo ikipatikana mgonjwa wa kifua kikuu kama alivyosema Uwezo, maana yake atapelekwa wodini, atapata huduma huko wodini. Mwananchi au mwanajamii anaona sio sehemu yake. Lakini baada ya elimu sasa kutolewa kwa umma, inaamini sasa kumbe ugonjwa sio serikali, ugonjwa ni wa jamii. Kwa sababu ugonjwa ni wa jamii, basi mtu yote mwenye dalili za kifua kikuu ashauriwe kwenda kufanyia vipimo, na mgonjwa mwenye maambukizi ya kifua kikuu bado aendelee kuwa na sisi, kwa sababu hadhi na heshima yake ipo pale pale. Baadhi ya watu ambao wanaambiwa X-ray imeonyesha na viashiria vya kifua kikuu, anza matibabu, wengi, baadhi, sio wote, baadhi wamesema wakikataa majibu hayo kwamba kama makohozi yenye uwezo kuonyesha wadudu ya kifua kikuu hayakuonyesha wadudu, lakini umeniambia X-ray imesema kwamba natakiwa nianze matibabu. Sasa kati ya makohozi na X-ray nini nifuate? Kwa hiyo baadhi wamekuwa wakiamini kwamba majibu yaliyotoka kwamba aanze matibabu ya kifua kikuu sio sahihi, lakini yule ambaye yaliyotoka kupitia makohozi ndiyo sahihi. Lakini ukweli kama alivyosema daktari, kifua kikuu ipo cha aina mbili. Kuna kifua kikuu cha mapafu na kifua kikuu cha nje ya mapafu. Kifua kikuu cha mapafu ni wadudu ambao wameenda kushambulia na kuathiri mapafu, na mwisho wa siku watakuwa na dalili kama za Uwezo za kukohoa, kupata homa, kupungua uzito, kukohoa makohozi yakichanganyika na damu, lakini pia kutoka jasho usiku. Mtu huyu akipima makohozi yataonyesha na wadudu wa kifua kikuu. Lakini pia kipo kifua kikuu cha nje ya mapafu. Kifua kikuu hiki kinaathiri viungo vingine nje ya mapafu, na miongoni mwa viungo hivyo ni kama vile kwenye ubongo, kwenye tezi, kwenye moyo, kwenye tumbo, utumbo, kibofu cha mkojo, Kwenye ubongo, kwenye uti wa mgongo na maeneo mengine. Sasa viungo nje ya mapafu, maana yake huwezi kupata makohozi wadudu. Kinyume chake, ukifanya vipimo vingine, daktari akioda vipimo vingine, ndivyo unavyoweza kuona wadudu au viashiria vya kifua kikuu kwenye eneo hilo.
Kikuu. Tutambue watoto wao kinga zao ziko chini. Mtoto pia hawezi kuongea. Sawa?
Ndio.
Hawezi kuongea. Kuna baadhi ya watoto wakubwa kama alivyokutwa uwezo ni anaweza kujieleza kwamba ninakohoa, lakini mtoto mdogo hawezi. Mara nyingi utamgunduaje? Kwanza, kitu cha kwanza tunauliza kama kuna ndani ya hiyo nyumba kuna mtu ameshawahi kuugua TB, nyumba anayotokea. Ukishapata jibu la ndio, huyo mtoto tayari umweke ni TB, muhisiwa wa kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Lakini dalili zingine, mtoto utakuta ukuaji wake sio mzuri, yaani ni mtoto ambaye hajachangamka,
Kama wa umri kama wa kwake.
wadogo sasa hao. Huyo ambaye hawezi kuongea, lakini wadogo. Tunategemea mtoto ukuaji wake, kuna hatua za ukuaji, lakini mtoto unakuta bado kadumaa, tunasema kadorora, sawa? Alafu mtoto haongezeki uzito, japokuwa tunajua kabisa mtoto akifika umri fulani uzito una, lakini mtoto utakuta yuko pale pale na anakuwa hana hamu ya kula. Mara nyingi watoto wenye maradhi haya ya kifua kikuu anakosa hamu ya kula. Mtoto unakuta kila utakapompa chakula cha, hata utengeneze chakula cha aina gani, hapendelei kula. Na mwishowe anaenda kwenye utapiamlo, sawa?
Ndio.
Utapiamlo anaweza sasa akaanza kukohoa, anakohoa na yeye anaweza kukohoa zaidi hata ya hizo wiki mbili. Lakini huyo wiki mbili kuendelea ni kama hana maambukizi pia ya VVU. Lakini akiwa anayo, hata kakohoa siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki, huyo tayari tunampelekea kwenye vipimo. Watoto tukumbuke hawawezi kutoa makohozi kwanza. Kwa hiyo ila kuna namna ya jinsi ya kuyapata makohozi ya mtoto. Japo sasa hivi sayansi imeendelea kuboreshwa, kuna kipimo cha kutumia mkojo au kinyesi. Tunakitumia pia kutambua katika utambuzi wa kupitia kipimo cha molecular, kwa kitaalamu tunaita GeneXpert. Hapa inaenda ikafahamika kwamba ikawa confirm kwamba mtoto huyu ana vimelea vya kifua kikuu na mara moja ataanza matibabu. Kwa yule ambaye ameweza kupata makohozi au tukashindwa tukapata eneo ambalo maana huko mawilayani hiki kipimo kinaweza kisipatikane. Na kama hakipatikani na mtoto ameshindwa kutoa makohozi na dalili zile zipo, tuna kitu kinaitwa TB score chart. Tunatumia hiyo. Hasa katika hii TB score chart ni ya kitaalamu zaidi. Hiyo ni pale ambako tayari uko mbele na mgonjwa wako, utatumia kile hicho kifaa chako ambacho ni TB score chart. Hii TB score chart ikiwa chini ya 7, akiskoa chini ya 7, kwa sababu kuna maswali ambayo yanahusiana na mazingira ya mtoto, kama ana homa za muda mrefu, ana utapiamlo, ameshatibiwa mara ngapi hospitali na kwenda na kurudi, akascore chini ya 7, huyu tutatafuta changamoto zingine za kufanya nini, za matatizo ya kifua, kwa sababu inaweza sio kila kifua kikohozi ni TB.
Ndio. Ni TB.
Anaweza akawa na pneumonia au anaweza akawa na maradhi mengine ya kifua. Lakini tukienda tukakuta iko zaidi ya 7, huyo moja kwa moja tunaingiza kwenye kuanza matibabu ya kifua kikuu. Maambukizi ya kifua kikuu yanatokana na hewa, yanaambukizwa kwa njia ya hewa, na njia ya hewa ukiweza kuvuta hewa ambayo ya vimelea, mtu mwenye vimelea vya kifua kikuu, mfano amekohoa au amecheka au amepiga chafya, kutema mate, ile hewa ikakupata, Vile vimelea vinahamia kwako. Watoto, wazee, wale wenye maambukizi ya VVU, pia hata wale wanaotumia dawa za mifupa muda mrefu, tunaita dawa steroids kwa ajili ya maumivu. Mtu anatumia hizi dawa, mnasikia prednisone, sijui dexamethasone kwa kizungu zaidi. Hizi dawa sio nzuri sana. Mtu una gauti, unaenda moja kwa moja unanunua dawa, au ulishaandikiwa na daktari kakupa maelekezo, wewe unaenda kuongeza dozi. Pale ni dhahiri unaweza ukaharibu mfumo wako wa kinga na kinga zikashuka. Pia hata ukijiona umevimba tezi, tezi zikivimba ni dalili kwamba mpambano wa kinga na wadudu mwilini umefikia kiwango cha mwisho, inakuashiria kwamba kinga zinaweza zikawa zimepungua. Ni vyema ukaja hospitali ukafanya uchunguzi na kujua zaidi. Tuwafikishe watoto wetu mara tu wanapozaliwa warudishwe kupata chanjo. Kama umefanikisha kuzalia nyumbani ukazaa salama, basi kumbuka kwenda haki ya huyu mtoto ya kupata chanjo yake iko pale pale. Na hizi chanjo ziko zote. Sasa unakuta mtu anachelewa. Chanjo ya TB inatakiwa ipatikane haraka sana.